رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, karibuni katika mawaidha haya mafupi sana nikizungumzia kuhusu ibada ya saumu. Kama kila mtu anavyojua kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, na kupitia vitabu hivi viwili, kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia kama ilivyokuwa kawaida, inshallah nataka tuangalie maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ibada ya saumu. Ndugu zetu wengi wasiokuwa Waislamu, hasa Wasabato, baadhi yao ambao wako katika mitandao ya Facebook wamekuwa wakikejeli na kukashifu ibada hii ya Waislamu ya saumu. Wengi wakitaka kuonyeshwa ni wapi manabii wa zamani walivyofunga kama sisi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ametulazimisha kufunga kama waliolazimishwa kufunga kabla yetu, kama wale waliokuwa kabla yetu. Niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametulazimisha sisi Waislamu, yani waumini walioamini, wenye sifa ya kuwa waumini ama ya kuamini. Anasema katika Qur'ani katika sura ya pili aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Na akasema katika aya 185 ukiteremka hapo chini kwamba mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani, ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi, uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili. Mwezi huu tumekwisha kuona kwamba Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Ndugu zangu wasiokuwa Waislamu wengi wanasema kwamba hii ibada hii ni ya Waislamu tu na wamejitungia. Hapana. Kwa mfano tukiangalia katika kitabu cha Biblia kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, Biblia pia imeamrisha watu kufunga, na watu walikuwa wanafunga katika maneno machache ambayo yamesalimika mikono ya waandishi. Ukisoma Biblia utaona kwamba hata kabla ya Uislamu kupelekwa kwa Waarabu, Waislamu wa zamani katika sehemu zingine walilazimika kufunga. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yeremia 36 mstari wa 9, Biblia inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema ilikuwa ni mwezi wa 9 ama mwezi wa kenda, na Ramadhani ni mwezi wa 9. Kwa hivyo hapa tunaona watu wote waliokuja Yerusalemu na wale waliokuwa Yerusalemu walipiga mbiu mwezi wa huu wa kenda ya kufunga mbele za Bwana. Mambo yako mengi sana ambayo ama maneno ni mengi sana, maandiko ni mengi yanayofundisha ibada ya saumu katika Biblia. Nabii Musa aliyepewa kitabu cha Taurati, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 9:9, vile vile alifunga. Anasema na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Na vile vile tunaona kwamba katika kitabu cha Mathayo 4:1, Bwana Yesu vile vile naye alifunga. Biblia inasema kwamba alifunga Alijaribiwa na mwisho alipata kuona, aliona njaa. Andiko anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia. Yaani hapa tunaona kwamba Nabii Isa ama na Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia pia alifunga siku 40. Nabii Musa akafunga siku 40. Waislamu hufunga siku 29 za mwezi mtukufu wa Ramadhani au 30 kulingana mwandamo wa mwezi, na vile vile huzidisha. Saumu sio mwezi wa Ramadhani peke yake. Kuna suna Jumatatu na Alhamis, na vile vile kuna sita za mwezi wa Shawwal ambao hufuatia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hapa tunachoangalia ni ibada ya saumu. Na watu wengi hukashifu wakisema kwamba Waislamu ibada yao wanafanya mchana, usiku wanakula. Yaani wanageuza mchana kuwa usiku na usiku wanaogeuza kuwa mchana. Hapana. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba tule mpaka alfajiri wakati ambapo tumepewa ruksa, na vile vile tufunge mpaka tutimize saumu mpaka usiku. Hii yote iko katika aya ambazo niliweza kusoma hapo mwanzo, ukiteremka katika aya za Qur'ani. Na ukisoma katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona kwamba mwanzilishi wa dini ya Kikristo Bwana Paulo vile vile pia alikula daku usiku, walikuwa wakila, na asubuhi kabla ya kufunga walikuwa nakula daku ama suhur, chakula cha asubuhi. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 27:33, ukishuka unaweza ukaona mambo zaidi hapo. Inasema, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote, basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. Hapa tunaona kwamba alfajiri pia na wao kabla ya kufunga katika siku ya 14 ambayo ilikuwa ni ya kungoja na kufunga, aliwasihi wenzake akiwaambia, kuleni chochote, ni kwa ajili ya wokovu wenu. Kwa hivyo hapo vile vile Waislamu nao wanapata chakula cha asubuhi kwa ajili pia ya wokovu wao, kwa kuwa katika daku ama katika suhur pia kuna rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wanasema kwamba Waislamu wanafunga alafu jioni wanafuturu ama wanakula jioni. Kwa nini wanakula jioni? Wangefunga tu moja kwa moja? Hapana. Tukirudi katika Biblia vile vile utaona kwamba hata wana wa Israeli nao walifunga mchana na jioni nao walifuturu. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 26, Biblia inasema, ndipo wana wote na hawa watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Ukisikia hata jioni, mpaka wakafikisha jioni. Na wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kwa hiyo wao walifunga mpaka jioni, sio kufunga mfululizo siku 40 kama wanavyodai ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kuna kufunga, kuna kula daku, kuna kufunga na kisha kuna kufuturu jioni, ama kula chakula cha kufungua. Basi waliokuwa kabla yetu tumekwisha kuona Nabii Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 9:9 anaposema kwamba, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana aliyofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Nabii Musa amefunga. Nabii Isa ama Yesu pia alifunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile naye alifunga. Waislamu wanafunga. Ndugu yangu wewe ambaye sio Muislamu, unafunga kwa mfumo upi? Au kazi yako ni kukejeli Waislamu kusema kwamba wanakula usiku na mchana kufunga, wakati mafundisho haya bado yapo katika kitabu cha Biblia? Ndugu zangu msiokuwa Waislamu, mnafuata utaratibu upi? Maana kuna wengine nao siku ya Ijumaa hawali nyama, nao pia watu wanafunga. Kuna wengine hawali chakula lakini wanakunywa maji, wanasema pia nao wanafunga. Mfungo huu mlitoa wapi? Nabii yupi alifundisha mfungo wa aina hii? Basi inshallah, kwa haya machache nafikiri nimeshaeleweka. Pamoja na hayo, ibada ya saumu ni ibada inatakiwa kutakaswa, mtu kuacha madhambi, kuzidisha ibada na mambo mengine ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biblia yenyewe inasema katika kitabu cha Yoeli Ama Joel 1:14, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Saumu ikitakaswa ama watu wakifunga kwa kuzingatia masharti ambayo yamewekwa na Mwenyezi Mungu, basi vile vile anatakiwa waite kusanyiko la dini. Sisi Waislamu kusanyiko letu huwa ni kuungana katika swala ya jamaa ama swala inayojulikana kama tarawih ambayo huswaliwa kila usiku. Vile vile kuna masharti ya kufunga. Muislamu hutakiwi unapofunga unakasirika, unapofunga unajiingiza katika maneno yasiokuwa na maana, kusengenya na mambo machafu. Unatakiwa ujizuie. Saumu sio kula peke yake, sio kujizuia na kula na kunywa peke yake, ni vile vile na kuzidisha ibada, vile vile kusoma Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu. Unaposoma Qur'ani zaidi unapata thawabu nyingi. Biblia inasema ama Yesu alipokuwa anafundisha, kwa kuwa wengi wanadai kumfuata Yesu lakini hawazingatii maneno yake. Katika Mathayo 6 mstari wa 16 anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso ili waonekane na watu huwa wanafunga. Amina nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Basi maneno haya ni maneno mazuri sana. Inatakiwa mwenye kufunga aweze kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, na akimtii Mwenyezi Mungu na kufanya kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, basi atapata thawabu yake. Lakini ukifunga kwa ajili ya kuonekana na watu, na wengine wanapewa futari wanaanza kulalamika, kama wengine tunaona katika mitandao akisema kwamba amepewa mchele ambao ni local, sijui amepewa unga, ugali, anauliza Ramadhani gani watu wanakula ugali. Ramadhani sio wakati wa kujaza tumbo, ni wakati wa kulisha nyoyo, ni wakati wa kujinyima na kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa kuwa na shukurani, ni wakati wa kugawana kile kidogo ambacho uko nacho, ni wakati wa kudumisha amani. Na kwa sasa hivi kwa kuwa tuko katika janga kubwa la corona, basi tuzingatie ama kufuata kanuni ambazo zimewekwa na viongozi wetu wa kiserikali, kwa kuwa pia tukiwatii pia ni mojawapo katika ibada. Mwenyezi Mungu anasema tutii wale wenye mamlaka juu yetu, iwe ni wa mamlaka wenye amani, Waislamu wenye mamlaka juu yetu, hata kama ni sheria ya nchi ambayo sio ya Waislamu, lakini tunaishi katika nchi hiyo, basi natakiwa vile vile tuweze kuwatii na kuwaheshimu, kwa kuwa pia hata Biblia inasema tuwatii viongozi, kwa kuwa hawa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Basi kwa haya machache, nawatakia kila la kheri. Ramadhan Mubarak, saum makbul.